Improve their lives.
Katibu katika Wizara ya Labour ametoa onyo kwa watu wanaodhulumu watu wanaoishi na ulemavu katika jamii. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya viti vya magurudumu yaani wheelchair katika kaunti ya Migori, alionya kwamba watakaopatikana na hatia ya kuwadhulumu kingono watu wanaoishi na ulemavu watachukuliwa hatua za kisheria. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo wamelaumu kutotekelezwa kwa sheria ya watu walio na ulemavu licha ya kupitishwa na bunge la kaunti hiyo. Aliyekuwa mwenyekiti ama mwakilishi wa kike kaunti hiyo, Denita Gati, ameitaka serikali ya kaunti kuwalinda badala ya kuwatelekeza watu walio na ulemavu katika kaunti hii.
Very good. Twende. Twende. Unaona mwenye amesoma.
Government of Migori ipatie hawa walemavu the disabilities bill yao. Maneno ya kuizungusha zungusha kila saa kila saa, tunasukumana tu na disability bill. That is not the token all the time to come and tell people. It will not be.
Wamesema hiyo bill iko kwa third reading as Senate. Kwa assembly inapitia editing. Sasa sijui sisi kwa county tutatoa wapi mahali tunatoa bill ya national government ikuwe domesticated kwa county, iweke kwa framework za county. Kwa hivyo ngoja tufanye kazi pamoja, na kama iko tayari the next day na governor lazima ataisign.
And out of that disability bill, Mheshimiwa Tyson, muhakikisha kwamba now you build your county disability bill with substance.
Mimi nikiwa chairman wa security Kuria West, nitahakikisha ya kwamba haki imetendeka kwa yule yoyote ambaye amedhulumiwa kimapenzi.
Na kwenye taarifa nyingineyo, wazazi wameshauriwa kutoa mwelekeo kuhusu mali yao wakiwa bado wahai badala ya kusalia kimya hadi kufariki.